Ni zaidi ya mwaka sasa hivi umekatika tangu ngoma ya Richard Mavoko akiwa amemshirikisha Patoranking, msanii kutokea Nigeria, Rudi iachiwe, na ndio ilikuwa kazi ya mwisho ambayo ilikuwa inamtambulisha Richard Mavoko kama moja kati ya wasanii ambao wanatoka kwenye record label ya WCB Wasafi. Kuanzia hapo kukawa kuna stories kwamba Richard Mavoko hayupo tena WCB Wasafi, na hii ilikuja baada ya ukimya mrefu baada ya kuachia ngoma yake ya Rudi and kutokuonekana sana akiroll na washikaji kutokea WCB Wasafi. Watu wakadai kwamba kuna uwezekano Richard Mavoko hahitaji kabisa kuingia WCB now time. So stories zilienda viral sana na baadaye watu kupelekeshana BASATA kwamba Richard Mavoko anataka kuondoka WCB Wasafi na vitu kama hivyo. Then WCB Wasafi wakaridhia na Richard Mavoko pia akakubaliana nao na akasign out kwenye record label ya WCB Wasafi na kusimama mwenyewe akiwa na record label ya kwake mwenyewe ambayo inafahamika kama Billionaire Kid. Well, tangu ametoka WCB Wasafi, hizi ni baadhi ya kazi ambazo ameziachia kutokea kwenye record label yake ya Billionaire Kid, na mimi nimeamua kuzisogeza kwako ili tuendelee kuzishare kwa za Mr. Update. Nafahamika kama Danzo. Moja kati ya kazi ambazo ziliachiwa official kabisa na zinapatikana kwenye YouTube channel yake ambayo inafahamika kama Billionaire Kid, YouTube ambayo kwa now time iko na subscribers zaidi ya 64,297 na kuna video zaidi ya 6 ambazo zimeachiwa rasmi kabisa na zinapatikana kwenye YouTube channel hii hapa. Video ya kwanza kabisa ambayo inapatikana kwenye YouTube channel ya Billionaire Kid ya Richard Mavoko ni ngoma ambayo inafahamika kama Ndegele, ngoma ambayo iliwekwa kwanza audio miezi 9 iliyopita na kwa sasa hivi iko na watazamaji zaidi ya 166,000 and ina likes zaidi ya 2200 na dislike zaidi ya 210. Unanielewa uzuri? On point. So ngoma nyingine pia ilikuwa ni ya Richard Mavoko hiyo hiyo Ndegele, ambayo this time ilikuwa ni video, nayo tangu imetoka ni miezi 9 sasa hivi na zaidi imepita. Na kwenye video hii hapa ndio kwa mara ya kwanza kabisa ilitajwa kwamba Richard Mavoko alikuwa anatupa kidongo kwa WCB Wasafi, kwa sababu mwanzo wa video aliongelea shit fulani hivi za Wasafi na wachafu, watu wakadai kwamba ni kama ameendelea kuweka madongo kwa record label ambayo ametoka na vitu kama hivyo. By the way, video ina zaidi ya watazamaji 1,100,000 na kwa sasa hivi ina likes zaidi ya 15,000 na dislike zaidi ya 1,400. Unanielewa uzuri? On point. Akaja akaachia ngoma ambayo inafahamika kama Hongera, ingawa hakuipromote kiasi hicho, lakini hii ngoma imetoka miezi 8 iliyopita na ina zaidi ya watazamaji 114,000. Tukiongelea kuhusiana na likes zake, ina likes zaidi ya 2,800 na ina dislike zaidi ya 149. Tukatulia kidogo tukakutana na ngoma ya Navumilia, ngoma ambayo pia imetoka kipindi hicho hicho cha Naogopa, na lakini hii hapa ni audio tu, na this time ina watazamaji zaidi ya 167,000. Kuhusiana na likes zake, ina likes zaidi ya 3,900 na ina dislike zaidi ya 174. Well, baada ya Vumilia ikawa rasmi sasa Mavoko anaanza kufanya kazi mwenyewe and akaanza kuperform kwenye matamasha kama Fiesta na matamasha mengine ambayo pengine alikuwa hawezi kuyafanya kwa sababu yanatajwa kutoko sawa na WCB Wasafi, kwa sababu ameachana nao akaperform. Well, miezi 5 iliyopita Richard Mavoko aliamua kutuachia video ya Wezele, moja kati ya video ambayo pia zilifanya uzuri sana na mpaka sasa hivi ina zaidi ya watazamaji, ukiacha hiyo hapo, ina likes zaidi ya 8.3 na ina dislike 409. Mavoko pia akatudondoshea baadhi ya kazi ambazo ameshirikishwa, ikiwa hii hapa JB Kata akiwa amemshirikisha Mavoko chini, ambayo imetoka miezi 2 iliyopita, na audio hii hapa ina zaidi ya watazamaji 13,000. Mbali na hiyo pia video yake imeachiwa na ina watazamaji zaidi ya 71,000. Richard Mavoko this time anatamba na kibao chake ambacho kinafahamika kama Usizuge, kibao ambacho kimeachiwa wiki moja zilizopita kwenye mtandao wa YouTube, na mpaka sasa hivi audio ya ngoma hiyo hapo ina watazamaji zaidi ya 26,000 na ina likes zaidi ya 900 na dislike zaidi ya 38. Video ya ngoma hiyo hapo ambayo bado ni mpya kabisa imetoka kama wiki moja tu iliyopita, na this time kwenye mtandao wa YouTube ina watazamaji zaidi ya 469,000 na ina dislike zaidi ya 12,000 na ina dislike zaidi ya 513. So hizi hapa ni baadhi ya kazi za Richard Mavoko tangu alivyotoka team WCB Wasafi na kuamua kusimama peke yake, huku akiwa ameanzisha Billionaire Kid kama record label yake anayoisimamia yeye mwenyewe. Mavoko anadai kwamba mmoja kati ya mabosi wake wakubwa sana kwenye Billionaire Kid ni mama yake mzazi, na alishawahi kukua mkali alipokuwa akiona WCB Wasafi hawamruhusu Richard Mavoko kuachia ngoma ikiwa stock yake pia imejaa kwa ukubwa kiasi hicho. Anyways, naacha uwanja kwa mashabiki wa Richard Mavoko na wale ambao sio mashabiki wa Richard Mavoko lakini ni wafuatiliaji wakubwa sana wa game ya Bongo Flava na burudani kwa ukubwa wake. Wao wana maoni gani tangu Richard Mavoko alivyoondoka team WCB Wasafi as in record label? Wanamuonaje? Amekaa wapi? Amepanda juu au ameshuka? Hawa hapa.
Kwa mimi ninavyoona, Rich Mavoko tangia atoke WCB. Hata akitoa ngoma zake mpya hazihit kama zamani. Naona amepoteza kiwango kikubwa cha fans wake waliokuwa wanamfuatilia, na pia kuna kipindi alikaa sana kimya muda mrefu, kwa kile nacho kilichangia yeye kupoteza mashabiki.
Unajua Rich Mavoko alikuwa na mziki wake huko nyuma, lakini mashabiki wengi akaja kuwapata baada ya kuingia WCB. Lakini baada ya kutoka kwa mashabiki naye kama design kama wakamkataa hivi. Kwa naweza kusema labda Rich Mavoko hana ile attention kama alivyokuwa WCB. Ningemshauri tu arudi kwa sababu mashabiki wengi sana aliwapatia WCB, japo alikuwa na mashabiki wake huko nyuma.
Mavoko imeonekana kuwa baada ya kutoka WCB amepotea kabisa. Kwa mimi ningemshauri kitu kimoja, kama anarudi arudi kama mwanzo, sio anarudi alafu inakuwa kwamba yale yale ambayo ametoka kule nyuma tunakuja kuyaona tena huku.
Mimi namshauri tuendelee kukaza ambapo pale alipo, naamini atafika tu.
Kwangu mimi naona Mavoko mara ya kwanza alikuwa kwenye platform kubwa, alikuwa kwenye brand kubwa au unaweza nikasema. Kwa hiyo kutoka kwake Wasafi ni kama pigo kwake yeye, kwa sababu mara nyingi alikuwa akifanya kwa mfano ngoma inakuwa inapromotiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unakuta hapa kuna Diamond, hapa kuna nani, kwa hiyo ngoma inakuwa inasukumwa kwa kiasi kikubwa. Alafu kingine sasa hivi unajua kwamba katoka kule, kwa hiyo inamaanisha hata ile hali ya kutengenezewa connection labda na watu wengine kwa kufanya ngoma nyingine au labda kama kufanya connection na wasanii wakubwa inashuka, kwa sababu ile ilikuwa tayari unasema labda mimi ni msanii kutoka Wasafi, tayari ni platform kubwa, kwa hiyo ni rahisi kufanya collab labda na msanii mwingine au ni rahisi kufanya ngoma na msanii mwingine. Mavoko mimi ningependa kumshauri akaze. Muziki ni kama mchezo, kwa hiyo leo inaweza ikawa hivi, kesho ikawa hivi. Cha msingi ajipe moyo kwa kila hatua, amuombe Mwenyezi Mungu. Hard work siku zote inahitajika katika swala lolote. Apambane tu, atatoboa.